Amjamboni, bunge la wananchi Likoni.
Hatujambo.
Mimi hapa nikisimama, mimi mnanijua vizuri ya kwamba mimi ni mheshimiwa mtarajia wa Likoni.
Yes.
Na nikisimama hapa nataka niongee kuhusu mambo matatu. Nikiongea kuhusu haya maneno, nataka niongee kwanza kuhusu huyu gavana wetu wa Mombasa.
Wewe leta huku bwana.
Kweli ni
Sasa mheshimiwa unaenda.
Nataka niongee kuhusu gavana wetu wa Mombasa na kusurutishwa na serikali ya juu.
Leta hapa watu hapa watakula.
Ningependa niseme hivi. Sisi wakazi wa Mombasa,
Mpaka inaanguka bwana.
tukiongea kuhusu Mombasa na uchumi wake, nataka kusema jambo hii. Mombasa wamekubali muguka ikuje Mombasa.
Mombasa.
Watu wa Mombasa wamekubali muguka ifanye nini? Iletwe Mombasa, lakini kwa maktaba. Watu waelewane. Watu wakielewana, vile wataelewana, kama watapatana kwa maelewano, muguka ikuje na iuzwe na tutakula kama kawa.
Ni kweli.
Au sio?
Ni sio.
Mimi ningependa niseme hivi. Juzi Rais alisema anatoa 15 billion ya wakuzaji wa muguka ili waendeleze biashara ya muguka. Lakini tukirudi hapa Mombasa, tunaona kama Mombasa tunakataa hii biashara ya muguka kufanywa ndani ya Mombasa.
Gavana alimekataa.
Sababu ni gani? Gavana sijui penye ameona wapi, yani simuelewi, lakini ningeongea kama mimi. Nikiongea nasema hii muguka tunaona wakati mwingine hata kama ni saa 6 uko njiani unaenda nyumbani, umetoka pilika pilika zako, unakuta watu wako barabarani wanakula muguka. Kufika kesho asubuhi unasikia wengine wamekatwa barabarani, sijui sababu ni muguka ama sababu ni nini. Tukienda maneno ya kitandani, wanawake wanalalamika muguka inaharibu kazi.
Ni kweli.
Sasa mimi nashangaa kama hii kitu inaharibu kazi, kumbe hii muguka imekuwa kama family planning, serikali inatumia kwa wananchi.
Ni kweli.
Na wananchi wamesema wamekataa. Wananchi wakikataa, watu waelewane, hiyo serikali ya juu na serikali ya county waelewane kama watalipa hiyo pesa yenye county wanahitaji, walipe, wafanye hiyo biashara. Manake tukiongea kuhusu mimea, mimea ni mengi. Tuko na sigara, tuko na muguka, tuko na miraa, tuko na bangi. Hayo yote ni mimea. Juzi walienda ng'ambo ingine kule huko Kisumu huko, wakang'oa bangi yote kwa shamba. Mbona waendi pia huko Meru wang'oe hiyo muguka pia yote? Siku ingine tena wameenda kule Kisumu pia wakamwaga pombe ya watu. Ile pombe ya Kisumu si ile pombe ya Meru ile ya kuua watu. Watu hawajawahi kufa kule Kisumu kwa sababu ya pombe. Lakini kule Meru na hiyo Central na viunga vyake, watu tumeshuhudia na tumesikia watu wamekufa kwa sababu ya pombe hii haramu ya chini chini hiyo. Sasa serikali wameleta pombe yao ambayo inaitwa hiyo bia. Ikiwa bia wanajiuzia wao kwa wao na wanakunywa kwa sababu wako na pesa. Hii wananchi wa hapa chini wengine wako na pesa yao wanatamani kulewa kama hao viongozi. Sababu ni gani wanapeleka hiyo bei ya bia juu yenye wananchi hawawezi kufikia? Wananchi wanataka kitu yenye wanaweza. Walikuwa wametafuta kileo yeyote wakapata kama ni miraa na muguka ndio iko karibu, wakaingia kwa hiyo. Sasa nyinyi pia mnataka kufunga hiyo. Mimi ombi langu ni hapa Mombasa, sisi kama viongozi wa Mombasa tunajipanga, tunataka pia sisi tufanye biashara na makaunti zingine, kama ni samaki, kama ni korosho, kama ni mnazi, tupeleke kule na tuuze kule, vile hao pia wanaleta mazao yao wanatuuzia sisi hapa. Hapo tutakuwa na usawa ya kibiashara.
Mimi nikiongea kuhusu rais kupepea juu na vibanda ya mahewa. Rais wetu tunasikia ukienda Marekani saa hizi pia uko nje, rais unakuja nchi unamaliza siku 2 umetoka, siku 2 umetoka. Hivi sasa tunaomba kujua vitu gani tunaletewa sisi, wewe kama baba ambaye unaenda unarudi, unaenda nchi za ng'ambo unarudi. Hapa hivi juzi akiwa Marekani tumesikia akiongea kuhusu kitu inaitwa AI. Hii artificial intelligence itakuja kufanya kazi gani hapa Kenya kama Wakenya wenyewe hawapati nafasi ya kufanya hizo kazi ya makompyuta hapa nchini kwetu? Tunasikia tunamaletea makatuni kutoka sijui sehemu gani ikuja ifanye kazi hapa. Wananchi wa hapa wenye wamefanya hiyo kazi ya IT watafanya kazi lini kama makatuni ndio wanaletwa wafanye kazi hapa? Sasa ako kwa nchi nyingine, tunasikia maneno ya family planning inaletwa na pesa imetengwa tayari ya kununua pesa ya kununua dawa ya family planning, licha ya kujua hapa kwetu watu wanakufa kila kukicha. Wengine wanakufa kwa mafuriko, wengine wanakufa kwa maandamano, wengine wanakufa kwa kila aina ya kifo, watu wanakufa hapa. Tunaongezewa na maneno mengine ya hii maneno ya kupanga family. Nchi itajengeka lini kama watu wanakatazwa wasizaane kwa nchi? Nchi itajengeka lini? Mimi wananchi naomba mfungue macho na mjue penye tunaenda. Tunahitaji mtetezi mwenye atatetea wananchi wa Likoni. Hapa Likoni penye tuko hapa, jua ya kwamba kila mahali imekuwa soko. Hatuna soko ndani ya Likoni na hakuna mwenye anaongea kuhusu hiyo. Sisi wananchi tunalilia wenzetu wenye wanafanya biashara hawana soko penye wanafanyia biashara, wenye magari hawana steji, Likoni mzima hakuna maji safi. Tunataka mtetezi wetu, na huyu mtetezi mimi nimejitokeza kipaumbele, nitapigania wananchi wa Likoni na Likoni tuweze kupata nini? Vitu zetu ambazo zimepotea. Hizi vitu ambazo zimepotea itarudishwa na mwenye anajua zimepotea, si wale viongozi wenye wanakuja wanatupatia mia mia tunapiga kura. Hatupigi kura mara hii kwa hongo. Kura hatupigi kwa nini? Kwa hongo. Hongo iletwe, wananchi kuleni, manake tuko na njaa. Wakileta hongo yao, kuleni pesa, tupige kura kwa mwananchi wetu mwenye anafanya nini? Mwenye anaangalia penye tunaangalia. Asanteni waheshimiwa wa Likoni.